Unaweza ukawa OG lakini you don't necessarily keep it real.
I'ma keep it real, I'ma keep it OG.
They call him the chorus killer. I mean, ukisikia,
Shika ukanizungushia, kukomba namba ukanizungusha, ukanambia why you worry G.
of course, anatuacha na Arosto every time akitoa ngoma ni kama mandonga. Yani, hits upon hits. Join me tuyadadavue, tuyachambue mashairi pamoja na mziki. And hey, call me Noreen. And this right here is Lyric Insider.
Watu wasimami wanaenda tu.
Mabaria toka Buza tulifika, waweke fence tunarukaga ukuta, kama mafisa tuachaga ta mifupa. Mifupa inakuwaje? Mambo vipi? Mimi naitwa G Nako G Warawara the Kankara, nipo ndani ya Lyric Insider.
Yep, nyimbo za G Nako huwaga zina vibe la kipekee sana, lakini kingine bana, najua unatamani kujua exactly what happens behind the scenes akiwa anafanya process zake za production, akiwa anaandika mashairi, akiwa na bendi, things like that.
Most of the time process yangu ya kutengeneza mziki inakuwa na involve vitu vingi kusema la kweli. Kwanza mimi ni mtu ambaye nafikiri naweza kuwa tofauti na watu wengine. Mimi nikiwa na record huwa napendaga kuwa kuna watu wengi studio.
Kuvuta ganja, kuvuta ganja, kwenye kukaba, kwenye kudanga.
Nikiwa na band, cha kwanza huwa napenda kwanza nipate kitu cha tofauti na kitu ambacho tayari watu wanakisikia kwenye mziki wangu kila siku. So tunapo create, nataka mawazo yetu yasiwe tu kwenye kufanya jambo kama lilivyo, kama mziki jinsi ambavyo ulivyo. Nataka iwe ni production ambayo itampa mtu test nyingine kwenye kitu ambacho nakuwa nakitengeneza, kwa sababu hiyo ndio inakuwa inaleta maana halisi ya kufanya live show. Mziki wangu unaweza ku categorize kama afro rap, lakini ukisikiliza most of the time kuna sound ambayo huwaga naitafuta ambayo ukisikiliza lazima utasikia kuna element ya either way, kama sio kwenye sauti yangu utasikia kwenye beat kutakuwa kuna sound ambayo inakuwa ina kama Uafrika, lakini kama sio Uafrika na kama sound ambazo zinakuwa zina engage na sound zetu za Kitanzania most of the time. Lakini vile vile kwenye swala la role model, mimi naangalia vitu vingi kusema kweli, naangalia watu wengi kwa sasa hivi, na in terms of kama live shows na nini, naangalia watu wengi, naangalia performance wanazofanya labda watu wa rock, naangalia performance wanazofanya watu wa rap, na naangalia performance ambazo wanafanya watu wa R&B, umeelewa? Kwa hiyo katika hizo sehemu zote kuna watu tofauti na ambao nawaangalia, na kuna watu ambao labda kwa Afrika pia nawatazama, lakini most of the time naangalia labda kama Tiny Desk, namwangalia mtu kama Pharoahe Monch, naangalia Burna Boy, Jay-Z, kuna wale jamaa wanaitwa Alternative Sound I think. Yeah, nakuwa napata vitu tofauti tofauti kutoka na watu tofauti tofauti tofauti.
Kutoka nako tunako back then, lakini weusi sasa hivi. And you know what? G Nako bana, yes, yupo kwenye tasnia ya burudani for the longest time, lakini this is what he has to say akiwa kama solo artist.
Mimi journey yangu ya muziki imekuwa ni safari ambayo imekuwa sema katikati ya makundi, kwa sababu mimi nilianza na Nako Tunako, nimefanya solo kipande kidogo sana. Hata catalog yangu ni catalog ambayo ina miziki michache sana naweza kusema. Kwa hiyo kwa mwaka jana nili release my first mini tape ambayo ni kama, let's say ni kama EP. Kwa mwaka jana ndo nilikuwa najiona kama, na mwaka jana na kuingia mwaka huu ndo najiona kama vile ndo naanza muziki. Kwenye biashara yangu ya muziki mimi ni kama mandonga, nisipotoa hit ni kama nimetoa, na nikitoa ni kama nimetoa tu, kwa sababu sikamii sana kufanya hit song, nakamia sana kwenye kutengeneza product. Mimi ni mtu ambaye yani nina jinsi ambavyo naandika it's complicated. Sometimes unaweza kuona kama tu mweo, unaweza nikawa nimepata kitu hata nikiwa kwenye gari, niko barabarani na kiingiza kwenye simu, lakini baadaye kinaweza kuwa kina impact kubwa sana wakati na record, wakati natengeneza muziki.
Either way naweza nisikikumbuke, lakini nikawa na kitu ambacho kilikuwa kina click kichwani kwangu, kwa sababu labda naweza nikawa nimeshakiimba, kwa hiyo kinaweza kawa kina stick kwenye kichwa. Hivyo ndo namna ambavyo mimi mara nyingi naweza nikawa nasema mimi naandika. Yaani naweza natafuta vitu nikiwa kwenye sehemu mbalimbali, labda nikiwa beach, nikiwa kwenye gari sometimes, au hata nikiwa kwenye show, nikiwa nasikiliza muziki, ama nikiwa club. Nachokipata chochote huwa nakihifadhi. Na jinsi ambavyo nakihifadhi kinajijenga kwenye memory yangu. Kwa nikifika studio wakati mwingine huwa nakuwa na tendency ya kutumia vile vitu ambavyo ninavyo.
Sasa hivi hebu tujaribu kumtest mwana kidogo kama anakumbuka some of his mashairi, some of his lyrics by the way alizoziandika yeye mwenyewe. Let's see. Akikwazima chumvi ya kutangaza kitaa kizima.
Akikwazima chumvi ya kutangaza kitaa kizima, akikwazima mboga sikitanuka idaa nzima. Najua wewe una simu yangu mbona upokei? Sikupigi kizinga homi, nataka kusabai. Subiri nipige mabovu, utabonga na sekretari.
Atakwazima chumvi ya kutangaza kitaa kizima, akikwazima mboga sikitanuka idaa nzima.
Not bad. Okay, tumeanza hapo. Twende ya pili. Hii ni funny lakini sifanyi for funny.
Hii ni funny lakini sifanyi for funny.
Ah, there it is. Yo, man.
Na I know the song is Chezi Mbali.
Ada ya mtoto shuleni.
Hii ni fani lakini sifanyi for fani, ada ya mtoto shuleni, weka mafuta kwa gari, kodi ya nyumba imepanda.
Kodi ya nyumba imepanda.
Wacha nimuulize Regina Dimengi.
Maisha.
Maisha ya safari lakini usiende stendi.
At least amekumbuka jina, right? But let's hop on to the next. Moving along swiftly. Washindi hawashindi na njaa.
Umenipata hiyo. Hiyo najua ni Sichezi Mbali, sijui, I don't know.
Touche. No, it's Weusi Remix.
Hiyo ni Gere.
First of all, Gere Remix.
Washindi hawashindi na njaa. Hii ni vibe ya mitungi ganja cha njia, mitaa inashika imewashika, basi bomba.
By the way, huu ni mstari famous sana kutoka kwenye Gere Remix ambaye alifanya, of course, walifanya Weusi wakiwa wamemshirikisha King Kaka, Kolo, Navio kutoka Uganda, Kenya, Nazizi the First Lady, lakini pia G Nako bana tuelezee exactly what really happened. Kama unaukumbuka huu wimbo, this is what he can say.
Kwanza tulifanya kwa mapenzi ya hip hop, lakini vile vile wakati tunaifanya I think ilikuwa kuna kazi nyingine ambazo zilikuwa zimetoka, kwa sababu ilichelewa kumalizika kwa sababu vocals zibidi zitoke Uganda, nyingine zitoke Nairobi, nyingine zitoke I think kuna vocals zilikuwa zinabidi zitoke SA, lakini zikachelewa. Kwa hiyo wakati tunasubiria zile vocal tayari kulikuwa kuna kazi nyingine tayari ziko hewani. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba ile kazi ilitakiwa itoke either way. Kwa hiyo ilivyotoka imekutana na kazi nyingine ambazo zilikuwa tayari ziko kwenye promotion. Nafikiri pale ndo ambapo haikupata nafasi ambayo ilikuwa inatakiwa.
And one last line. Okay, niko kazini niepushe na dhambi ya kuzini.
Niko kazini niweke mbali na dhambi ya kuzini.
Morali.
Niko kazini. Niweke mbali na niko kazini niweke mbali na dhambi ya kuzini. Uncle G Baba Thamansa ndivyo wanavyoniita nyumbani. Mara nyingi najiweka chini kuwatazama mko juu mbali gani, na shobo ni baada tu ya kushuka jukwaani. Leta ramani so wingi wa ofa ulofa ni kuishia kitandani aseni nini tena. Na siku hizi ukifa usizani utaacha pengo na acha michongo, wakiboronga wanachanwa tunafikia malengo. Hapa tunamechisha mdundo na hisia, ng'arisha kama ukweli na demokrasia. Na nishakwambia marufuku kusema nako tunako is back, na yeyote anayepinga hizi beti hazitopinda. I can transform you to work. I think siku kwa ni siku ya mzuka, na hiyo morale I think ni hamna chorus, hamna nini. Ilikuwa ni siku ya mizuka. Kuna hizo siku ambazo mtu unakuwa unajisikia kama leo unajisikia kama kuchana tu. Hizo siku zinakuwepogo sana kwa watu ambao wanapenda rap, watu ambao wanapenda hip hop. This is one of my favorite song, by the way. It's one of my favorite, yani kabisa. Na yani naweza kusema katika nyimbo zangu labda zinazoniuma hazijafanya vizuri ni huu hapa ni mmoja wapo. In future nitaupambania Kinamna nyingine tofauti watu waweze kusikia kitu ambacho nilikuwa nimemaanisha, kuanzia kwenye sound ambayo imetumika, lakini pia na namna ambavyo nilitengeneza wimbo. Chibolobolo, chibolo cheza, ita mapweza, ita mabingwa. Tunawekeza.
G Nako as always ana keep it real, lakini kusahau mashairi bana, tumwachie kidogo.
Ni kupe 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 kuku kupepe kupepe.
Yep, that's it for today's episode. Na G Nako amethibitisha kwamba sio kesi kusahau mashairi yako once in a while, lakini bro, thank you so much for coming in. Thank you so much for kutufafanulia mashairi yako. Lakini kingine bana, you want to know exactly who's gonna be next on this high chair ya Lyric Insider? Well, be sure to check out Clouds Digital kujua kwamba ni nini kinajiri kwenye Lyric Insider. Lakini pia usisahau kunifuata kwenye Instagram page yangu @NorintoHeri, utakuwa umetisha sana. You can call me Storm out.